Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio, nani akatae? Haleluya! Maana ndio ya baba yako ndio ndio. Hata wengine wakalia wafanyeje wafanyeje, kama ameshasema ni ndio, ameshasema ni ndio, imekwisha hiyo. Haleluya! Haleluya! Akishasema ndio ni ndio. Kwa hiyo hali sasa hizi zinazotusumbua hizi kelele kelele hizi, kama baba hajasema hapa akasema hii imeisha, hii haiishi mpaka aseme imeisha.
Amen.
Haleluya. Akishasema ameshapiga tiki huyu hapa, hii ngoma inaenda mpaka pale. Ndio hapo, hata kama atajaribu kuikatakata huko njiani, kata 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 kata, havikatikiki. Haleluya. Kuna saa inaweza kakatika mpaka ukaona ni kama imebakia kipointi inaisha. Anaambia we, hii haikatiki. Anaishona, anafanya tu wa, inarudia upya. Ngoma inaendelea. Haleluya. Hebu mpigie baba yako mbinguni makofi mengi na vigelegele. Amen. Mimi ninampenda Mungu wangu kwa kweli. Yaani napenda ukiona nimesimama hapa, kuna wengine kutarajia kama ninakuja kusema, lakini nimesimama.
Amen.
Ndio hivyo, kwa sababu usipokuwa jasiri ukamwaibisha shetani, atacheka sana. Kwa sababu lengo lake ni injili isiende mbele. Lengo lake usifanikiwe, lengo lake usiinuke. Ndio maana anaweza kusababisha sababu nyingi sana kukufanya ukate tamaa, uchoke, useme siwezi tena. Na ukishasema siwezi tena, Mungu anaangalia unachokiamini moyoni na unachokisema mdomoni. Ukisema siwezi tena, umekiri mwenyewe, na yeye amekwambia hakulazimishi, basi anakuacha usiweze tena. Haleluya. Haleluya. Ukisema siwezi biashara tena imenichosha, anaangalia moyoni mwako, anaangalia mdomoni mwako, anapiga tiki. Kwa sababu anakutiki kulingana na unachokiamini moyoni na unachokisema mdomoni. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa chunga sana unawaza nini na unasema nini. Unayetaka kutembea kwenye destiny yako unaiumba mwenyewe, unaiumba, unaitafuta afu unaanza kuiumba. Unaiumba, unaiumba, unaiumba. Na katika kuiumba huko ndio hivyo kukuta anasema mimi hapa baba umeshasema ndio, hamna anasema hapana. Unasonga. Hata kama unaona kama hapa umeshanishinda, anasema baba hajashindwa. Hajashindwa bado. Hajasema ameshindwa. Kwanza kushindwa sio msamiati wake. Haleluya. Kushindwa sio msamiati wa baba yako. Haipo, tafuta humu. Hamna. Sema alisema kwamba nimeshindwa. Haipo humu.
Amen.
Kwa hiyo ukisema hii ndoa imenishinda, anakushangaa. Biashara imenishinda, anakushangaa. Huduma imenishinda, anakushangaa. Watoto wamenishinda, anashangaa. Elimu imenishinda, anashangaa. Unashindwaje? Sio mimi sija kukufundisha kwenye neno langu kwamba umeshindwa. Maana mimi ninachokufundisha ni kwamba utashinda zaidi ya kushinda. Sasa wewe kushindwa kumetokea wapi? Haleluya. Ninaongea na mtu anasema natembea kwenye destiny yangu. Nitatembea kwenye destiny yangu. Kusema hivyo maana anasema sitashindwa na lolote. Nitayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Ndio, hiyo ndio lugha ya wana wa Mungu. Hiyo ndio lugha ya wana wa Mungu, na ndio lugha inayofanya watu waende mbele, wapige hatua, wasonge mbele. Kwa sababu Mungu anaacha wakati mwingine unakuwa unatengenezeka tu. Sasa ukikata tamaa kwenye matengenezo inakuwaje? Kuna mtu mmoja alikuwa anawaambia, mtu amesema, "Baba naomba unifinyange, nifinya." Tutaimbaga eh? Nifinyange, unifanye kama upendavyo Bwana Yesu. Ndio eh? Ninakuja kwako unifanye kama vile. Aha. Sasa mwacha kufinyange. Ukianza kufinyanga kunaumia wakati mwingine. Sio unajua ule udongo unafikiri unaona kana unafanya hivi. Unafinywa huku, unafinywa hivi, unatengenezwa hivi, imeharibika hii. Anaumba leo anatengeneza vizuri, anatengeneza vizuri. Wewe unafinyanga, unafinyanga, unafinyanga. Sasa maisha hapana. Kama wokovu ndio namna hii, na niuache tu. Na niuache tu. Wakati umetoka kumwambia nifinyange, unifanye kama Utakuwaje kama apendavyo wakati una makorokocho lazima yatoe? Haleluya. Wakati anayatoa unaanza kulia. Wakati umemwambia nifinyange. Subiri ufinyange uwe chombo kilicho bora.
Inachoma.
Ili uweze kuwa na ujasiri wa kutembea kwenye destiny, lazima uwe upite. Ile kina Musa alipopita kule kwenye mavita ile, kule kulikuwa kufinyangwa kule. Walifinyangwa kweli kweli kina Joshua alipopita na Musa mpaka Musa anaondoka, Mungu akajua Joshua kifaa kimeiva hichi. Hiki kikichukua hawa wanafika Kanaani. Maana nimekifinyanga sawa sawa. Maana kimepigana vita sawa sawa. Maana ameenda sawa sawa. Sasa yuko tayari kuwavusha, anaweza. Na ndivyo Mungu ambavyo anataka na wewe usione kwamba unaonewa, usione unapata shida. Unatengenezwa kwa kifaa bora wafikishe watu Kanaani Bwana. Haleluya. Hizo zinaweza kupata kwenye maisha, unakuja unasema Mungu why me? Niliwaambia siku moja huo wimbo. Nani anakumbuka niliwaambia ule wimbo naimba why me, why me Lord, why me, why me Lord, why me? Lord, why me, why me, why me, why me? Watu wanabaki wanamwambia Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini Mungu kwa nini mimi? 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 Ndio unafinyangwa hivyo. Wewe utafikishaje watu Kanaani unadhani? Uivo kifinyanga kikikiuma hicho, unagundua kwamba hichi nimefinywa upande huku, unasogeza tu kidogo. Ukifinya cha huku unakipeleka kidogo. Ukiona kwa labda huku mwisho wa siku umekaa sawa sawa, unasonga mbele na Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona hata tu kuimba, usiimbe tu unaimba kama vile unajifurahisha. Maisha mdomoni. Kwa hiyo ukiona unafinyangwa, uimbe hizi huu wimbo hamna mtu ambaye hajawahi kuimba. Nifinyange unifanye kama vile upendavyo. Hakuna ambaye hajawahi kumwimbia baba yake wa mbinguni huo wimbo. Kwa hivyo vifinyango vinavyoendelea kuvivumilie tu. Maadamu unajua kwamba yuko, atahakikisha uko salama. Atahakikisha uko na utaendelea kuwa salama mpaka ufike pale, ili mradi ile amri unaitekeleza vizuri. Naye anakuwa na haki na mamlaka yote ya kukutetea. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu anafinyangwa hapa? Kuna mtu anafinyangwa? Hivyo wewe usijali hivyo finyango, unatengenezwa. Ndio maana anasema dhahabu ili iwe hii dhahabu kamili lazima ipite kwenye moto. Sasa ukishaingia kwenye moto sasa jamani naungua. Oh, moto mkali sana. Baba nitoe, baba nitoe. Huko hapana, huko nitoe, baba nitoe. Wewe kaza moyo, piga unaimba, kuna wimbo mmoja hivi. Huu sasa huu ni huu, hizi nyimbo za kawaida huu. Zile anaimbaga, oh Selina piga moyo konde. Unajua usio unaimba nyimbo tu, unaimba kwa kujistarehesha. Imba ukiwa unajua unaimba. Kwa hiyo ukiwa wakati mwingine unaweza kujiambia, oh, piga moyo konde, songa mbele, piga moyo konde, songa mbele, piga moyo, utafanikiwa tu, piga moyo konde. Haleluya. Hata kama unaungua, unajipigia kifuani unasema piga moyo konde. Unaanza kujiambia all is well, all is well, all is well, all is well, all is well. Kwa sababu kwa Mungu hamna all is bad. Hakuna all is bad, all is well. Haleluya. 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 Hakuna badi kwa Mungu, hakuna badi. Haipo. Hakuna kitu kibaya kwa Mungu. Vyote ni vizuri. Vyote ni vyema sana. Ndio maana alivyoumba akasema tazama vyote ni vyema sana. Tumalizie kwa somo hili hapa wakati tunajengea kuingia kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Na sisi leo tumekuja kumwomba Mungu ashughulikie na wale ambao wamekuwa wakihangaika na hatima zetu, wakipigana na hatima zetu ili tusifikie pale ambako Mungu anataka tufike, ili tusiweze kuishi vile Mungu anataka tuishi, tusiweze kutenda vile Mungu anataka tutende. Maana tumeumbwa duniani ili tuje tufanye nini? Tunamsifu Mungu ndio. Tunamwabudu Mungu ndio. Haleluya. Tunampenda Mungu. Lazima kumsifu, muabudu, umpende, umtumikie. Unamtumikiaje? Hapo kwenye kutumika hapo.
Umtumikie ili mwisho ufike wapi? Tukaishi naye mbinguni. Sasa lazima tufanye hawa ambao wanatusababisha tushindwe kumtumikia Mungu ipasavyo. Kutumikia Mungu maana yake kutembea kwenye ile kusudi lake. Wapigwe na waachie. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Basi fungua kitabu cha Isaya sura ya 37. Isaya sura ya 37 tunaanza kusoma mstari wa 31 mpaka wa 36. Isaya 37 mstari wa 31 mpaka wa 36.
Nitasoma. Na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu.
Nakumbuka hiyo. Hizi ahadi sio kwamba zimeisha, zinaendelea kufanya kazi. Na hayo mabaki, na wewe ni mmoja kati ya hao mabaki.
Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo. Basi Bwana asema hivi, katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyojijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri, na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi.
Hapo hapo 36. Haleluya. Haleluya, mabaki ya Bwana. Mungu anasema utazaa matunda na utaweka mizizi chini, utazaa matunda wapi? Utazaa matunda wapi? Utazaa matunda juu. Na huyo mfalme wa Ashuri, huyo mfalme wa Ashuri sasa ndio shetani na maajenti wake hao. Huyo mfalme wa Ashuri, sema huyo mfalme wa Ashuri. Sema huyo mfalme wa Ashuri. 33 akasema hivi habari za mfalme wa Ashuri. Hizo habari za shetani na mawakala ambao wamekalia hatima ya mtu mahali hapa. Anasema yeye hataingia katika mji huu wala hatapiga mshale hapa. Tunaenda kuomba Mungu hizo hatima zetu shetani asiweze kuzikamata tena, wala akirusha mishale isifike kwenye hizo hatima. Akitafuta kuzichukua asizione wala asizipate. Wala hata kuja mbele yake kwa ngao, wala hata jenga bomba juu yake, hata kuwa na access tena. Manake hatazipata tena. Njia ile ile aliyoijia ndio njia hiyo atarudia. Hiyo njia aliyokuja akatuma watu, kama alikuja kwa uchawi, alikuja kwa nini, atarudia njia hiyo hiyo, aachie hatima yako, utembee kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Anasema nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe. Hata hapo mji huu atalinda mji huu, atakulinda wewe, atalinda na hatima yako kwa ajili yake mwenyewe. Maana unapotembea kwenye hatima yako ni kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako. Tunapotembea kwenye hatima zetu sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yake yeye. Haleluya. Kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya mtumishi wake. Na malaika alienda akaua. Hawa walikuwa wamesema, hawa walikuwa kina Ashuru walikuwa wametoa tangazo kwa wanataka kwenda kuwavamia wale. Ukisoma hapo, ukirudi huku nyuma mstari wa 15 huku nyuma, mfalme Hezekia baada akaletewa waraka kwamba hao wanataka kuja kufanya vurugu. Yeye akaenda nyumbani mwa Bwana akasema, mstari wa 15 anasema Hezekia akamwomba Bwana akisema, "Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe na wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na dunia. Tega sikio lako usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya hao Senakeribu." Huyo alikuwa mfalme wa Ashuru aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Hao wanaochezea hatima yako wanamtukana Mungu wako. Wanamtukana, maanake amekumba uwe hivi, alafu anapeleka hivi, maanake anamtukana Mungu.
Na leo tunataka Mungu awashughulikie katika jina la Yesu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Hivi kuna mtu amekaa kuwashughulikia shughulikia hivi? Hebu nimuone. Hebu nimuone kwanza. Hebu nikuone. Sijakuona bado. Sijakuona bado. Sijakuona bado. Haleluya. Haleluya. Na hawa watu tunaenda kuwapiga kwa kutumia kitabu cha Mika. Mika. Ukipata nafasi soma hicho kitabu cha Mika. Kiko kabla ya Nahumu. Kitabu cha Mika. Pigo la kwanza ambalo wanakwenda kulipata ni kutoka Mika 5. Tunaenda kuwakanyaga kanyaga na kuwararua rarua. Kuna mtu tumeambiwa tu mahodari. Sikwambia ukiangalia kwenye kioo ukiona paka uone simba. Kwa mimi naongea na masimba tu hapa. Haleluya. Haleluya. Hata kama ni kadogo naongea na paka, mimi nikiangalia hapa naona masimba tu ambao wako tayari kurarua rarua. Wale ambao wamekuwa wakiua, wakiharibu, wakitesa hatima zao. Mika, kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 8 anasema, na hayo mabaki ya Yakobo ambayo ndio tumeyasikia tena huko nyuma hayo. Sawa eh? Na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa kati ya mataifa, kati ya kabila nyingi, mfano wa simba kati ya wanyama wa msituni, kama mwana simba kati ya makundi ya kondoo, ambaye akiwa anapita katikati hukanyaga kanyaga na kurarua rarua, wala hakuna wa kuokoa. Hukanyaga kanyaga na kurarua rarua, wala hakuna wa kuokoa. Uko tayari kuwakanyaga kanyaga na kuwararua rarua wale ambao wamekuwa wakichezea hatima yako mpaka leo, na uko namna hii tu, una hang hang around, una hang hang, hujui niende huku au niende huku. Hivi mimi ni wa wapi lakini? Hivi mimi ni wa kaskazini au ni wa kusini? Hivi ni wa mashariki au ni wa magharibi? Hivi where do I belong? Uko tayari kuwararua rarua na kuwakanyaga nyaga mwana simba. Simba hapa tuna masimba na wana simba. Tunaona eh? Tuna simba na wana simba. Ukiona una ubavu wa kuwa ni simba basi sema mimi ni mwana simba tu. Maana hata mwana simba anatisha. Haleluya. Mtoto wa simba akitokea unajua huyu ni simba tu. Kwa mimi hapa nilipo naongea na simba na wana simba. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kwa kanyaga kanyaga walioharibu destiny yako, wale wanaoipinga, wanaoizuia, ambao wameikalia. Wanasema huyu hatoki. Yaani hapa huyu atakufa hivyo hivyo. Hata kaa afike hapa. Maana kuna wengine wamekuwa destiny kwa watu wakubwa, lakini ukiangalia kazi wanazozifanya sio za kwao. Kuna watu ambao wako mtaani wanahangaika, lakini ukweli Mungu aliwaumba wao watu wakubwa, lakini kutokana na kwamba shetani amechezea hatima zao, wako yani wanahangaika tu huko mtaani, hawana mbele, hawana wao, hata hawajijui. Lakini kwa nini? Shetani ameharibu zile hatima. Na sisi tunasema hapana, imetosha, imetosha. Kwa kizazi chetu cha kwetu, kizazi cha Keys of Christ, kizazi kilichopewa funguo, kizazi kilichopewa funguo za kufanya mabadiliko. Unajua kufunga na kufungua ni kufanya mabadiliko eh? Funga, fungua ni mabadiliko. Mungu ametupa funguo za kufanya mabadiliko. Maana ubadilishe, kama kimefungwa kifunguo umekibadilisha. Kama kimefunguliwa kifungo umebadilisha. Haleluya. Hiki ni kizazi cha kuleta mabadiliko kwenye ulimwengu huu. Ni kidogo lakini kinakuja kufanya mabadiliko makubwa sana. Lazima ujione hivyo, mimi ni mwana mabadiliko. Mimi ni mwana mabadiliko. Ninazo funguo za kubadilisha. Nikifunga nimebadilisha, nikifungua nimebadilisha. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna watu ambao hatima zao hata unaona kabisa una mtu, yani mtu aliko siko, alivyo sivyo. Tuna kazi ya kufanya mabadiliko. Tuanze kujibadilisha sisi wenyewe kwanza. Tukishabadilika sasa tutaanza kwenda na kubadilisha wengine. Haleluya. Charity begins at home. Jibadilishe mwenyewe, badilisha watu wako, afu hao watoke wakabadilishe wengine huko. Akibadilika atabadilisha watoto wake, atabadilisha mume wake, atabadilisha ukoo, atabadilisha ndugu, atabadilisha kaka, atabadilisha dada, atabadilisha, atabadilisha, atabadilisha. Haleluya. Haleluya. Mchungaji anatoa mfano kila siku, anasema yeye alikuwa wa kwanza kuokoka kwao na walimuona ni chizi. Lakini kwa kupitia yeye, juzi tumepata simu wiki iliyopita, wote nyumba, yani ndugu zake wote wameokoka. Alikuwa kabakia mmoja, juzi akamwambia mdogo wangu, nimeona niokoke.
Amen.
Tumemaliza kazi. Haleluya. Ndio akamwambia usichoke. Lazima ufikishe watu Kanaani. Lazima watu wakutane na destiny zao, wajue kweli na kweli waweke huru. Ninaongea na mwana mabadiliko hapa. Maana wanakizi naona mabadiliko. Wanafunga, wanafungua. Wanafunga, wanafungua. Wanageuza tu, wanabadilisha mambo. Ninaongea na wana mabadiliko hapa. Uko tayari kubadilisha hatima yako, ukutane nao, utembee kwenye hiyo hatima?
Simama kwa miguu yako kama jasiri, kama mwana simba, kama simba ambaye yuko tayari kurarua na kukanyaga kanyaga katika jina la Yesu. Alafu ujinyooshe tu kama unaona, manake mwana simba wakati wote yuko fiti. Kuna mtu mmoja alirusha kiklipu, kuna mtu mmoja alirusha klipu moja, simba yuko chooni amelala mlangoni pale. Hey, alafu mtu huko ndani ndio utajijua sasa. Unatoka utoki huko. Simba hata akiwa amelala pale, amelala zake usingizi. Hana hata habari na wewe, upiti pale. Haleluya. Ndivyo ambavyo watakiwa uwe, ukipita katikati yao wanasema ili simba limetokea wapi? Na hayo ndio mambo yanayomkasirisha shetani, maana yake anajua hiki kijamaa kimekisha kikiacha kitaniharibia mambo yangu mengi. Huyu nisipomshughulikia huyu atanivurugia mambo. Ngoja nimpige pige, ngoja nifanye. Na Mungu anaacha, wewe kapige pige kwa sababu ndo anazidi kuwa imara. Hapa ndo anazidi kujikoki kama simba. Anazidi kujikoki kama simba. Haleluya. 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 Ninaongea na simba na wana simba hapa. Hizo sauti sio za simba. Unajua simba akinguruma hapa mpaka kule Kindoni wanakimbia. Si ndio? Akipiga ule mgurumo wake tu hapa, yani hapa wote patoshi. Kila mtu ataingia ndani afunge milango. Ninaongea na simba hapa. Bado. Hivyo sauti yake imemtisha hata pepo mmoja. Ninaongea na wana simba na simba hapa. Amen. Kidogo nafikiri kuna kama 10-20 wamekimbia. Ninaongea na simba na wana simba hapa. Uko tayari kupita katikati yao na kuwakanyaga na kuwararua rarua?
Amen.
Sema ninapita katikati yao.
Ninapita katikati yao.
Ninararua.
Ninararua.
Ninakanyaga.
Ninakanyaga.
Ninararua.
Ninararua.
Ninakanyaga.
Ninakanyaga.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Yes. Simba wa Yuda.